Yanga oye!
Oe. Sawa basi huku tusubiri kwanza, katikati hapa kuna swali. Karibu.
Yanga oye! Kwanza kwa upendo zaidi naomba niwasalimieni wazee wangu, shikamoni.
Pandisha kidogo mic yako juu hapa, yes.
Samanini, naomba tusimame wote.
Ameomba tusimame wote. Okay.
Mkono wako wa kuume uweze kupiga saluti kwa kabineti iliyoko mbele yetu.
Haya, tupige saluti. 1, 2, 3, weka saluti kwa viongozi wetu. Eh bana, picha nzuri. Piga picha iko wapi huku juu? Hebu tusubiri kidogo hapo wajumbe. Mpiga picha Frank. Kimbia njoo juu huku tupate saluti za wajumbe wa mkutano mkuu kwa viongozi waliowachagua na kuwaweka madarakani. Usishushe mkono, weka saluti yako vizuri. Weka saluti vizuri. Kaka, piga picha wajumbe wapendeze. Haya, 1, 2, 3, weka saluti tupige kwa viongozi wetu. Asante. Haya, tukae sasa tuelezwe saluti za nini. Haya, endelea dada.
Nimeanza kwa kuomba tupige saluti kwa kabineti ya Young Africans kwa sababu kuna kabineti nyingi zimepita kwenye klabu ya Young Africans, hatukuweza kufanikiwa kuitoa klabu ya Young Africans kwenye renki za CAF kutoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12 mpaka 11 kwa muda wa miaka mitatu. Ili hali kuna timu imetumia misimu 6 mpaka 7 kutafuta nafasi 5 juu, wakati kabineti ya Young Africans imetumia misimu mitatu. Je, ingekuwa na misimu 6 mpaka 7 klabu ya Young Africans ingekuwa maeneo gani? Kwa hiyo mimi nipongeze kabineti ya Young Africans kwa kazi kubwa walioifanya na kuhakikisha klabu ya Young Africans inatoka nafasi ya 79 mpaka nafasi ya 12 kwa muda wa misimu mitatu. Ushauri wangu kwa upande mwingine ni kuhusiana na vilabu na klabu ya Young Africans kwenye timu ya under 17, under 20 na timu ya wanawake ambazo tumekuwa hatufanyi vizuri katika michuano tunayokuwa tunaifesi kwa wakati huu, hasa ni timu ya wanawake. Tumeona uongozi umejitahidi kufanya usajili kwa wachezaji mbalimbali kutoka nje ya nchi na hata ndani ya nchi. Tunao wachezaji wengi wazuri ambao wanao uwezo wa kucheza nje ya Tanzania na hata nje ya bara la Afrika, lakini tunao katika klabu ya Young Africans kwa maana ya Yanga Princess. Huo wote ni umahiri wa kiongozi President Engineer Hersi kwa kazi anayoifanya. Swali langu kwenye kabineti ya Young Africans, hasa kwa Vice President, alisema klabu ya Yanga Princess isipochukua ubingwa tumuulize yeye. Sasa hivi amejipanga vipi nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kuhakikisha tunapoenda kupiga paredi la wanaume basi hata wanawake kuwe na gari lao nyuma kwa ajili ya kusherekea ubingwa wa Yanga Princess. Amezungumza President kwamba wamekuwa na mikakati mingi kwenye timu ya wanawake. Of course ni vitu ambavyo vinaonekana tunaviona, lakini ni kipi kinachofanyika kwa wanaume? Timu ya wanaume inashinda, kwa wanawake kishindwe kufanyika mpaka tupate matokeo na kuondoa kelele zilizoko kwa wapinzani wetu. Asanteni sana.
Asante sana.